Pengine kumekuwa na tetesi nyingi kuhusiana na Kiswahili na Waswahili. Je, Waswahili wapo? Hapa naweza kueleza kuwa itakuwaje tuwe na lugha na tusiwe na wenyewe. Ndio lile shairi ambalo linazungumzia juu ya tunda na tusiwe na mti. Inawezekana vipi? Haya ni makosa makubwa. Hata kama Kiswahili kimeenea, lakini Kiswahili kina wenyewe, kina wazungumzaji asili ambao tunawaita Waswahili, ambao Waswahili hawa walitoka sehemu za Shungwaya na Wabantu wengine wa Afrika Mashariki. Wakaingia kupitia Shungwaya na wakaishi kwenye sehemu inaitwa Mto Ozi. Mto Ozi ni sehemu karibu na Witu, sehemu ya Lamu kule. Wakaishi kwa muda mrefu hapo, lakini kwa sababu ya ongezeko la watu ikabidi sasa waanze kutembea na kuishi sehemu mbalimbali. Kwa hivyo Waswahili hawa ambao zamani wakiitwa Wangozi na lugha ambayo ikizungumzwa ikiitwa Kingozi, walianza sasa kusambaratika na kuishi sehemu mbalimbali za pwani kama vile Lamu, Mombasa, vile vile wakasambaratika mpaka huko Tanzania, sehemu kama kina Pemba, Kilwa, Zanzibar. Kwa hivyo hao ndio Waswahili ambao tunawazungumzia, wana asili yao mahali pao walipotoka, na kwa sababu watu wanapoishi sehemu mbalimbali na wakatenganishwa na pengine misitu, pengine ziwa, pengine mto na mambo kama hayo, basi wanaibuka na uzungumzi wa aina mbalimbali, na kuibuka huku kwa uzungumzi wa aina mbalimbali ndio tunaita lahaja. Kwa hivyo Waswahili hawa ambao zamani walikuwa wanazungumza Kingozi, sasa wakawa wanazungumza lahaja mbalimbali, na ndio leo hii tuna lahaja zaidi ya 15 kwa sababu kulingana na zile sehemu wanazoishi basi wanazungumza hizo lahaja. Tuna lahaja ya Kiamu kwa watu wa Lamu, lahaja ya Kimvita kwa watu wa Mombasa, lahaja ya Kivumba kwa watu wa Vanga, lahaja ya Kijomvu kwa watu wa Jomvu, na vile vile kule Tanzania kuna lahaja ya Kiunguja, lahaja ya Kipemba, ya Kimrima na kadhalika. Kwa hivyo hao ndio Waswahili ambao waliibuka kama Wangozi, na baadaye jina la Waswahili lilikuja baadaye. Waarabu kwa mfano walipokuja na wakauliza watu hawa ni watu gani, wakaambiwa ni watu wa Siwa hili. Siwa hili kumaanisha watu wa pwani, watu wa hapa ufuoni, ndio ikaja hiyo Waswahili. Kwa hivyo neno Waswahili ni la baadaye sana, lakini watu wenyewe asilia walikuwa ni Wangozi, lakini leo hii wanajulikana kulingana na lahaja zao mbalimbali. Na kwa hivyo Kiswahili ni lugha ya wenyeji Waswahili, lakini leo hii lugha hii imeenea sana, imekuwa pana, imekuwa kubwa, inazungumzwa na wengi, na kwetu ni fahari. Ni fahari kubwa, lakini sio kuwa haina asili, sio kuwa haina wenyeji. Wenyeji wapo na ndio hao tunawaita na wanatambuliwa kwa lahaja zao mbalimbali. Ukiangalia katika utamaduni wa Waswahili unaona mambo mengi ni yanafanana na Waswahili, yale yale ya Kiswahili ya zamani. Waswahili hawa ambao tunawazungumzia na kama nilivyosema wanapatikana katika upo wa Afrika Mashariki, waliathiriwa na Waarabu baada ya kuja kwa dini ya Kiislamu, na unapata kuwa Waswahili wote juu ya lahaja zao wote ni Waislamu. Tunaweza kusema asilimia 99 ya Waswahili ni Waislamu. Kwa hivyo mbali na kuwa Waswahili hawa wanafuata dini ya Kiislamu, lakini kuna mambo mengine ambayo bado ni ya zamani ambao walikuwa wanayaamini na bado yapo. Kwa mfano ukizungumzia mambo ya pepo, ukizungumzia mambo ya mizuka, mambo ya na mambo kama hayo, utapata Waswahili wote wanaamini hayo. Wote wanayo. Ukiangalia zile nguo za asili ambazo walikuwa wanavaa, bado zinavaliwa. Kwa mfano ukiangalia mambo ya leso au hizi kanga, namna ya kuvaa, kwa sababu kabla ya kuja kwa Waarabu Waswahili walikuwa wanavaa kaniki. Kaniki ndio ilikuwa nguo ya kwanza. Ikianza na ngozi, waliitwa Wangozi kwa sababu walikuwa wanavaa ngozi. Kwa hivyo hiyo ngozi ni kama namna ya leso kwa sababu walikuwa wanajifunika na hizo. Kisha kukaja kaniki. Kaniki ni nguo nyeusi, ndizo walikuwa wanavaa Waswahili. Baadaye ndio wakaja hizi leso. Kwa hivyo mavazi yao, kwa sababu ilikuwa hakuna mambo ya kuvaa nguo tunavyozijua leo hizi, pengine kanzu na mambo ya mashati na mambo kama haya yalikuwa hayapo. Kwa hivyo kwa wanawake walikuwa wanajifunga maleso. Kulikuwa na leso ambayo inafungwa kwa namna fulani, kisha jingine wanajifunga kwa juu na mambo kama hayo. Kwa hivyo ni nguo ambazo ndizo zilikuwa zinavaliwa na Waswahili. Kwa wanaume walikuwa wanavaa kikoi na mambo kama hayo. Kwa hivyo Kwa mavazi na mambo mengine ambayo hayakuja na Waarabu yalikuwepo kabla ya kuja kwa wao na bado yanapatikana kwa Waswahili wote. Ukienda Zanzibar yapo, ukienda Vanga kule yapo, ukienda kwa Wajomvu yapo, ukienda kwa Wabajuni yapo, ukienda kwa Waamu yapo. Kwa hivyo haya mambo ya Waswahili ya zamani yanapatikana kwa lahaja hizi zote mbalimbali. Na tukiziangalia mambo ya vyakula, tunasema kuwa vyakula Waswahili wameingiliana na makabila mbalimbali. Wameingiliana na Waarabu, wameingiliana na Wahindi, wameingiliana na Wareno, wameingiliana pia na Washirazi. Kwa hivyo Waswahili leo hii wana utajiri katika mambo ya vyakula, lakini pia wana vile vyakula vyao vya asili ambavyo vilikuwepo kabla ya kuja kwa Waarabu. Kwa mfano Waswahili walijulikana kwa mambo yao ya ukulima na uvuvi. Kwa hivyo kuna vyakula ambavyo vilitokana na mahindi, vilitokana na wimbi, vilitokana na mchele na mambo kama walikuwa wanapika. Lakini baada ya kuja kwa hawa wageni mbalimbali wakaathiriwa na wakaweza kuchukua lugha na pia hivi vyakula mbalimbali na pia mavazi mbalimbali kutoka kwa hawa wageni. Kwa mfano kwa Wahindi, Waswahili wamechukua mavazi ya Wahindi. Ukiangalia Waarabu wamechukua mavazi ya Waarabu. Ukiangalia kwa vyakula wamechukua kutoka makabila haya yote. Kwa hivyo leo hii Waswahili wanajivunia na kujifaharisha kwa sababu ya vile vyakula vyao anuai, vyakula vya aina mbalimbali ambavyo wanatumia leo hii, lakini vya asili pia vipo na bado vinatumika. Vyakula vya sasa tunaweza kusema kuna vyakula ambavyo vinaliwa asubuhi, vinaliwa mchana na vinaliwa usiku. Kwa Waswahili vyakula vya asubuhi kwa mfano ni vitu kama mahamri, vitu kama chapati, vitu kama bajia, vitu kama samosa au si tunaita sambusa. Kuna vitu kama kaimati. Hivyo ndivyo mara nyingi vyakula vya Waswahili vya asubuhi ambavyo vinafuatiliwa na chai. Lakini asubuhi mapema, kwa sababu Waswahili ni Waislamu, wakitoka kuswali msikitini mara nyingi wanakunywa kahawa na tende. Baada ya hapo kama saa 2 ndio wanakunywa chai. Kisha mchana sasa, mchana pia kuna vyakula mbalimbali ambavyo vinaliwa mchana. Mchana kunaliwa vyakula kama pilau au wali mweupe au kuna wali ambao unachanganywa na mboga mbalimbali. Kuna pia biriani, kuna wali wa nazi ambavyo unaliwa na vitoweo mbalimbali kama vile samaki, kama vile nyama ambayo ni ya mbuzi na ng'ombe. Vile vile inaliwa na maharagwe kama chapati au pia mara nyingine wali tunakula na maharagwe na mambo kama hayo. Kwa hivyo ni vyakula vya mchana. Kisha na usiku pia. Kuna vyakula vya usiku ambavyo vinaliwa. Waswahili wanapenda sana usiku kula vitu kama pojo, pojo hasa za sukari, si za chumvi. Wakila pojo na sukari na chai inakuwa ni chakula. Wanapenda kula muhogo, wanapenda kula viazi vya nazi ambavyo vinawekwa na nyama ndani yake, wanapenda kula chapati na maharagwe usiku. Vile vile wanapenda kula vitu kama matoke, kuna ndizi za tamu. Hivyo ndivyo vyakula vya usiku ambavyo vinafuatiwa na chai. Inakuwa si vyakula vizito sana usiku. Naam, kisha mchana mara nyingi ndio wanakula matunda. Matunda ya Waswahili mara nyingi inaliwa wakati wa mchana, sio usiku wala asubuhi. Wao wanapenda mchana, hawakosi matunda. Iwapo ni ndizi, iwapo ni papayu, iwapo ni mananasi na kadhalika. Kwa Waswahili kwa kuwa ni Waislamu, wao hawaruhusu vyakula kama nyama ya nguruwe, hakiruhusiwi. Naam, lakini vyakula vingi vinaliwa, lakini kwa Waswahili kwa kuwa ni Waislamu, nyama yoyote ambayo haikuchinjwa na mtu ambaye si Muislamu pia haruhusiwi kula. Kwa kuwa dini hairuhusu vileo vya aina yoyote, kwa hivyo vileo vya tembo au unywaji wa tembo hauruhusiwi katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo Waswahili kama nilivyosema, asilimia 99 ni Waislamu, kwa hivyo hawanywi, hawatumii. Nazi kwa Waswahili ina manufaa mengi, inafanya mambo mengi. Kwa mfano, nazi yenyewe inatumika kwa mapishi mingi. Nazi yenyewe inakunwa kisha inachujwa. Lile tui ambayo tunaita tui la nazi, wanaita coconut milk, Tunaita tui la nazi, linatumika kwa vyakula vingi kwa Waswahili. Kwa hivyo tunaitumia nazi kwa kupikia vyakula mbalimbali. Waswahili hawatengenezi mnazi. Mnazi sasa ni lile tembo ambalo linatengenezwa kutokana na nazi. Waswahili hawafanyi hayo, lakini tunapata unapokuja kwa mfano kama Kilifi utapata Wagiriama wanapenda sana, lakini Waswahili hawafanyi. Wanalofanya Waswahili wanatengeneza tembo tamu. Tunaita tembo tamu. Tembo tamu tunatumia kama hamira. Kwa mfano tunapotengeneza mkate wa sinia, tunapotengeneza vibibi, basi tunatumia hili tembo tamu. Hili huwa halileweshi. Ni maji yale ya nazi au ya dafu yanatumika, yanawekwa kidogo, kisha ndo inatengenezwa inakuwa hiyo tembo tamu. Vile vile tunatengeneza siki kutokana na maji ya nazi ambayo tunaita vinegar. Siki pia haileweshi. Tunatumia siki kupikia samaki, kupikia nyama, kupikia mchuzi. Kwa hivyo siki ni kama vinegar, lakini vinegar yetu ya siki inakuwa kali zaidi, si kama hii ya kununua madukani. Na siki ina manufaa mengi tu kwa mwili. Kwa hivyo ni katika chakula kizuri tu kwa Waswahili.